Hey, watu ya Yala, hamjambo? Mimi nimefurahi kufika Yala na nashukuru Mwenyezi Mungu. Tunakuja Yala wakati hakuna miili ya binadamu inatolewa kwa mto Yala, na wale watu walikuwa natupa miili ya binadamu mto Yala, hao ndio unaona wamenona nona, wanatukana rais. Wakome wasikome? Wakome wasikome? Mheshimiwa Rais, mimi nimeona hawa watu ya Yala wamekuambia hiyo watu ile ulisema juzi unafanya kazi 99% of your time, 1% of your time. Nyorosha hawa watu, nyorosha, kunyorosha, kunyorosha. Anyoroshe asinyoroshe? Anyoroshe asinyoroshe? La mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikubaliana na wewe. Wewe umeambia hawa watu ukweli, ukawaambia, ukawashauri waache kulala kwa mikutano mchana, ukawashauri waache matusi, waache ukabila na wauze sera. Lakini wao, Mheshimiwa Rais, wamekuwa wakiingia kwa madhabahu kwa makanisa yetu, wanakutukana ndani ya kanisa. Mabishop wetu wako nyuma yao wanawashangilia, wengine wanapigia makofi. And I want to say from here, Your Excellency, because I saw the Archbishop of Kisumu, Archbishop Muhatia, saying that he is embarrassed and the young people of our country are traumatized. I want to tell Archbishop Muhatia, indeed, we as Christians are more embarrassed that our religious leaders, our bishops, our archbishops can preside over the trading of insults in churches and in altars of our churches. Because, and I must thank our Muslim brothers and sisters, sisi hatujaona ndugu zetu Waislamu, hatujaona Waislamu wakiingia kwa madhabahu, wanatukanana kwa madhabahu. Sisi Wakristo ndio tunaona haya zaidi. Our Christian children are more traumatized that you as bishops, you as the clergy, allow political leaders to come and trade insults to none other than the holder of the office of president in your presence before the altar of the Almighty God, Archbishop Muhatia. Because the man I saw insulting the president in Githunguri was trading those insults in front of a Catholic congregation. I want to ask you, Archbishop Muhatia, please make sure your altar in the Catholic Church is not used by those who want to sell division, hatred, and ethnic hate among us Kenyans. Si ni vizuri hata makasisi wetu tuwaambie wasikubalie kanisa litumiwe kueneza ukabila, kueneza matusi. Mimi unajua rais, hata nikiambia mtu amenona hapa kwa rally kama hii, si ni kwa rally, sio kanisa? Ama hapa ni kanisa? Hapa tunaweza ambiana mambo yoyote, lakini wewe bishop huwezi kubalia mimi ama kiongozi mwingine yeyote wa kanisa asimame mbele ya madhabahu atukane mtu mwingine, halafu wewe bishop uanze kusomea wengine. Stop your selective judgment. You are also not being fair to the people of Kenya and you are traumatizing them and we are more embarrassed as Christians. Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba wewe ukinyorosha watu 1%, hii ingine 99% wachia mimi na Junet. Tunyoroshe watu tusinyoroshe? Tunyoroshe tusinyoroshe? Mungu awabariki, nitarudi tena.